Toshitekelena vyangene ano kwa sababu tososoma maana ya sapota ama tosofungula vyangene ni baelewesha zaidi sana kiundani. Sapota Groupe. Ndio tuli na risala fupi ano ya shukrani ya kundi ya sapota yatenda bino. Pointi yetu ya kwanza ile shukrani. Hii ni shukrani ya kundi letu, inazungumzia kuhusu uundwaji na malengo ya kundi. Kwanza kabisa tunashukuru uongozi wa mahali hapa kwa kutupa hifadhi na kugawa kidogo hichi tulichokiandaa. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunawashukuruni nyote mliorozeshwa na kukubali wito wa kuja kupokea kile kidogo tulichowaandalia. Pia Mungu awabariki. Mwishowe kabisa tunawashukuru wote waliojitolea kutoa sapoti yao kwa ajili ya walengwa wetu, akiwemo ndugu Captain Zabron na wengine wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya walengwa. Tunawaombea jamani, tungwelane ole sasa jamani, kwa hiyo tusikilizane ndio vizuri. Ndio tunataka kila mtu awe sawa sawa. Kwa hiyo tunatoa elano. Mwishowe kabisa tunawashukuru wote waliojitolea kutoa sapoti yao kwa ajili ya walengwa, akiwemo ndugu Captain Zabron na wengine wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya walengwa. Tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana ili siku nyingine tupate zaidi ya hii. Sawa, tumeoa. Pointi yetu ya pili ni utambulisho wa kundi. Kundi hili linaitwa Sapota. Tusikilize sasa maana ya sapota hapa, kwa sababu kulikuja ile swali ya sapota hapa. Sasa tunakwenda sasa kuifungua. Kundi hili linaitwa Sapota, maana yake wasaidizi. Maana ya sapota ni wasaidizi, ambalo linaongozwa na dada yetu Angelani Cecile akishirikiana na kaka Julius. Kundi hili liliundwa na watu 12 mnamo mwaka wa 2024 mwezi wa 8. Kati yao wanawake wako 8 na wanaume ni 4. Ni baada ya vijana hao kukaa chini na kutathmini maisha ya baadhi ya watu wasiojiweza, jinsi wanavyohangaika na vitu vidogo vidogo. Hivyo tukaona ni vema tuweze kuunda kundi ambalo litakuwa linasaidia watu hao kwa misaada midogo midogo kama vile sukari, sabuni, chumvi na kuendelea, kwa ajili ya kukizi angalau baadhi ya mahitaji, japo hatuwezi kuridhisha kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Pointi ya tatu ni malengo ya kundi. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba kundi hili lina malengo ya kusaidia watu wenye mahitaji maalumu. Niombe kurudia hapa malengo ya kundi. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba kundi hili lina malengo ya kusaidia watu wenye mahitaji maalumu. Ina maana wazee, yatima, wajane wenye umri wa miaka kuanzia 50 na kuendelea, pamoja na watu wenye ulemavu wa aina yoyote ile. Ndio. Pointi ya nne ni sapota au wafadhili.
Ona da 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 da. Kala kulana.
Sapota au wafadhili. Wafadhili wa kundi hili ni sisi wenyewe kwa michango yetu pamoja na watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya walengwa. Mfano, ndugu yetu Captain Zabron tunamshukuru sana kwa mchango wake mkubwa kwenye kundi hili. Hadi kufikia ugawaji huu wa siku ya leo, mchango huu umechukua muda wa miezi 6. Ombi ni pointi ya tano. Kutokana na hayo, tunawaombeni walengwa wetu muweze kupokea kidogo hiki ambacho tumewaletea na kuzidi kutuombea kwa Mungu ili tupate wafadhili watakao tusaidia katika swala nzima la kusaidia walengwa wetu. Sita, ambayo ni pointi ya mwisho, inasema ni mapendekezo. Endapo kuna mapendekezo yoyote kutoka kwenu Tutayaomba baada ya mgao ili tuyafanyie kazi. Hadi hapo niwashukuruni nyote kwa uvumilivu wenu kwa niaba ya kundi la Sapota Group. Asanteni sana na karibuni pia.
Jacqueline Ekela. Jacqueline Ekela. Eh? Jacqueline Ekela. Naome Zainabo. Christina Hamisi.
Mwakale mwakale.
Wawe. Wow.
Pita kule.
Dina Hamisi.
Nipo.
Atachangamuka naye hapa naye tu usionekane na wewe supporter hiyo.
Bobi Jali Masi.
Ameshaungana nchi yenu. Wewe huyu.
Belkia Kashindi. Belkia Kashindi.
Sogea nyuma, sogea nyuma. Hata hawa.
Daniel Maua.
Haya.
Daniel Maua.
Daniel Maua.
Awela ole. Daniel Maua. Au sio mtoto wako? Address mama. Kakinga vya Mungu. Kakinga vya Mungu. Ono Kakinga vya Mungu ali waole. Eh? Kakinga ndo wa wapi? Alphonsine Madine. Muko jibia jamani. Betwange michomo hapa chana. Pendeza Minyeko.
Tayari. Angalia sasa. Sawa. Oi. Eh. Makini makini.
Janet Heritier. Loi Rashidi.
Sawa, unashika. Unashika.
Hmm? Awezaki kutembea. Twangemleta. Mbona ano watu wa babu?
Obona mtu hapo.
Loi Mongwa. Wewe ndo nani? Mbona uitiki sasa?
Ah, uko mpole wa zaidi.
Faila.
Angalia huko.
Ando faila. Mungu picha.
Angalia huko.
Picha.
Tuona wewe nao da. Tota ngwe nao. Huyo hajashikia picha bado.
Hajashikiwa wewe. Mwache tu.
Ameenda tu. Mwache ni mpole sana. Mm. Mm. Ah, hata huko huko.
Kalia hapo tu.
Hii ni picha ile.
Yanete Balongelwa.
Yare. Yare.
Pembo Itanda. Chanja Bilecha.
Mzee.
JMS Karembire. Bae, bae.
Akashima na bibi mimi. Sawa. Haya. Ita nalo.
Tabia Beatrice.
Unapaswa ujiwewe. Unali na shosho.
Olumbe acha amwena mwana wao.
Amanana.
Umbe yao.
No mosa omolola ben. Shi.
Obolo kelo ine.
Ajabu.
Alafu mimi nilikuwa sijui kama mtakutana hapa. Mpaka naingela acha Mungu nabula.
Mtoa sesi wala tatu. Msaidie hapo. Wamakola Dolphine. Benjamin Bwimba. Zai, Sofia. Angalia kwanza mwenye uko naenda na kokota. Asante. Jesus. Daudi Mauridi. Matisho Apendeki.
Tisho apendeki.